Vyombo mbalimbali vya habari kwamba waasi fulani wamevamia mji na wamewapiga watu wakawamaliza. Hao wanaitwa waasi. Sasa ni sawasawa wakiwa ndani ya nchi au nchi zingine, wanaitwa waasi. Waasi maanake ni wale wanaofanya maasi, wameacha mfumo wa kuishi kiamani na utulivu, wao wamechagua mfumo mwingine wa kuishi kwa fujo na kufanya yale aliyoyakataza Allah, ndio mfumo wao. Huko tumekatazwa, tukiacha maasi tayari tumesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa binadamu ana silka na hulka ya kukosea, amewekewa mfumo wa kufuta yale makosa. Lakini wako wapi leo wanaofuta makosa yao kwa raga aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala? Ayuha al-ahibba, ndugu zangu katika imani, at-tauba, toba kwa mfumo huu, kurejea kwa Allah na kuacha maasi na kujuta, wajibatun ala kulli muslimin, sio jambo la hiari, kwamba sio kwamba nikitaka au nisitake. Kwenye sheria ya Kiislamu limewekwa kwamba ni wajibu, kwa sababu isipolazimishwa watu wakaachwa waishi watakavyo, wasilazimishwe kurejea kwa Allah, wasilazimishwe kuacha maasi, wasilazimishwe kujuta, watu wataishi zaidi ya wanyama. Na binadamu hatakiwi aishi kama mnyama. Binadamu amewekewa mipango maalum na ana target maalum na ana vision maalum na ana mission maalum. Maisha ya leo watu wenyewe hawataki kuombana radhi. Mtoto amemkosea baba, amemkosea mama, lakini kiujeuri tu anasema mimi midhali nishakuwa na ndevu, midhali nishakuwa na uchumi, midhali na nishakuwa na mke na watoto. Sasa mama ana kazi gani? Baba ana kazi gani? Nimemkosea na hanifanyi chochote. Ahibati fillah, inawezekana wewe ndio unayesababisha mvua isinyeshe. Inawezekana kwa makosa hayo ndio umesababisha amani ikakosekana. Inawezekana kwa maamuzi yako hayo ndio inasababisha watu wakawa na dhiki ya maisha. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu tawabina, anawapenda wenye kutubia. Usipotubia Allah hakupendi, ndio kinyume chake. Ni wangapi katika sisi bila kumtaja yeyote anacheza kamari, na anacheza kamari mpaka msikitini? Wangapi katika sisi wamevaa mabango yenye kutangaza kamari na wanatangaza kamari mpaka msikitini? Kila mtu ana mapenzi yake zama tulizo nazo, ana ushabiki wake kutokana na nafsi yake. Lakini usipo control mapenzi ya hicho unachokipenda, usipo control ushabiki wa hicho unachokishabikia, unaswali vipi na bango la kamari? Unaswali vipi na bango la pombe? Umetumia pesa yako vibaya, umenunua, haikutosha umevaa, umetangaza, haikutosha umeingia nayo msikitini. Maudhi fauka maudhi. Usipojikontrol utaingia pabaya. Shurutu tauba, toba ina masharti yake ili ikubalike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo ukimkosea mzazi kuna masharti na ishara unaziona kabisa kama huyu sasa ni msamehe. Usiseme tu basi ligi nisamehe nishakoseaga. Huo sio msamaha, ni kejeli. Kwanza kabisa ziko tatu. Annadmu ala fi'li al-ma'siya, kwa sababu umeshafanya na hakuna ambaye hajafanya, ujutie, ujute ya Rabbi, nafsi usute. Annadmu ni hatua ya kwanza hiyo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote atakayekaa mkao maalum akaelekea kibla akamtaka istighfari Allah, Allah nisamehe lile na lile tena na lile tena, akayakumbuka kwa hisia mpaka machozi yakatoka, yale machozi yale yatakwenda siku ya Kiyama, yatakwenda siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu aliolia kwa ajili ya kutubia, yale machozi hayawezi kuchanganyikana na moto wa Jahannam. Jambo la pili, al-iqla'u 'anil ma'siyah, kujitoa kwenye maasi moja kwa moja.
Lakini la mwisho, al-azmu ala an la yauda, uazimie kwamba usirejee tena kwenye makosa hayo. Ukifanya mambo hayo, ayuha al-ahiba, utakuwa umefanya toba.
Mkifanya hivyo, garanti Allah anaweka yursili samaa alaikum midrara, atakuleteni mvua kutoka mawinguni. Midrara, midrara maanake kwa interval inayotakiwa. Msimu wa mvua itanyesha mvua kwa kadri inayohitajika, alafu ikikatika mazao